Leo katika jumba la kifahari tunamuona mzee akiwa na mwalimu ambaye atamfundisha binti yake. Mwalimu huyu anaitwa Julian. Unaweza ukaniita Ann. Jina langu ni Julian. Oh, hilo ni jina zuri sana kwa mwanaume. Naamini uko mikono salama kwako. Binti yangu ana miaka 21 tu. Mheshimiwa, ninakuhakikishia huna haja kabisa ya kuwa na wasiwasi. Mzee akatoka. Baba, baba, kwa nini umemwambia? Kuhusu nini? Umri wangu. Nimemwambia ili ajue kwamba wewe bado ni mtoto. Lakini mimi sio mtoto. Mzee akamsisitiza kwamba yeye bado ni mtoto. Basi mzee anampenda sana binti yake, kwa hiyo akambembeleza na kumkumbatia. Basi mtoto akaondoka zake pale. Hai, hai. Unahitaji kinywaji labda? Oh, hapana, niko sawa, nashukuru. Kwa hiyo ni mada zipi ambazo zinakusumbua labda? Zote tu. Mtoto akawa amejibu kwa tabasamu tamu sana pale. Unajua tabasamu tamu wewe? Hebu angalie mtoto anavyotoa tabasamu hilo. Yaani kiukweli hapa Mungu alitulia. Ningekuwa mimi nimepewa nafasi ya kuwa mwalimu, aisee ningemfundisha physical na practical. Anyways, natania jamani. Una umri gani? Nina miaka 31. Tofauti ya miaka 10 sio mbaya. Umesema? Ah, namaanisha naenda kuchukua vitabu. Yaani mpaka sasa mtoto wa tajiri kashatupatia viulizo hapa. Hebu tuendelee kutazama tujue nini kiliochopo hapo mbele.